Verse 1.
First Peter
Ndio.
chapter verse
1. Chapter 3 verse 1.
chapter 3 verse 1.
Ndio.
Kadhalika ninyi wake
Kadhalika ninyi wake
watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako
watiini waume zenu kusudi,
wasioliamini neno wavutwe
maana wapo waume zenu wasioamini neno huko, lakini kwa kuwatii waume zenu wavutwe
kwa mwenendo wake zao
kwa mwenendo wa wake zao. Wale wanaume wenu wasioamini wako hapa.
pasipo lile neno,
Endelea mtumishi.
wakiutazama mwenendo wenu
Wakiutazama mwenendo wenu safi
safi na wahofu
na wahofu
kujipamba kwenu,
kujipamba. Hapo sasa soma kwa sauti. Kujipamba kwenu
kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
kusiwe kujipamba kwa nje.
yani
Sikiza. Ehe.
kusuka nywele,
Kusuka nywele. Hebu rudia.
kusuka nywele
Kusuka nywele. Ehe.
na kujitia dhahabu
Na kujitia dhahabu, pete,
na kuvalia mavazi.
na kuvalia mavazi. Nikisema kuvalia mavazi nazungumzia yale mavazi ambayo yameongelewa na mtumishi hapa. Eti mchena mulume mamba la suti unakurangira mwega mune ndani. Na yeye yani mimi nimevaa suti, tutakuwa tunaenda wapi? Eh? Eti tunaenda sijui wazungu wasema outing. Nitakuwa niko sawa kweli? Nitakuwa niko sawa? Yaani bibi yangu nimnunulie suti trouser. Hapana. Kuna mahali kutakuwa kumekoseka. Kichwa kitakuwa kimekosa nafasi ndani ya hiyo nyumba, kimekosa mwelekeo. Ati Mungu anaangalia roho, hatazami nje. Sasa ikiwa ni hivyo, naweza vaa longi. Tupeane mtihani mmoja. Kutoka mwanamke hapa amevaa longi, na mimi si nimevaa longi. Tutoke hapa nyuma kuna ofisi hapa. Twende haja ndogo sote wawili, tuone kama yeye atafanya nini na mimi nitafanya nini. Si ndio mchungaji? Ili tujue tofauti iko wapi, tujue mavazi yako yanayokupasa ni gani. Twende hapa ofisini, kuna ofisi kubwa sana hapa nimeonyeshwa. Kwa sababu mimi na huyu baba tunaweza enda hapa ofisini na tumalize haja zetu. Sasa kutoke mmoja mmoja hapa amevaa longi, twende hapo nyuma. Hiyo ibada itaendelea kweli? Mavazi haya yamefanya wachungaji wengine wameanguka katika dhambi. Walianza kwa roho, wanamaliza na mwili. Kwa sababu gani? Aliyetangulia hasa kuijua dhambi ni mwanamke, kwa kuitafuta mwenyewe. Lakini shamba la Edeni pale, mamlaka yote kwanza, Hawa hakupewa mamlaka. Aliyepewa mamlaka ni Adam. Lakini baada ya shetani kuja, mwanamke kiherehere anajibu nafasi si yake kabisa. Hakuelezwa kwanza maelezo ya pale shambani, hakuelezwa. Ama sivyo? Mchungaji, labda mimi sijasoma Biblia.
Ni hiyo Mwanzo 3:1.
Pigieni mchungaji makofi. Kiherehere cha mwanamke kukosa maadili ya utiifu. Anaanza kusema alisema kweli Mungu. Uliambiwa na nani? Mamlaka hayo ulipewa na nani? Jamani, Tuangalie neno jinsi linavyotembea ama linavyotuongoza na tuende katika utakatifu ili tukauone uzima wa milele. Si kila siku ni kukemea mapepo. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Nakuja hapa hata labda sijakula huko kwangu. Pengine ni watangu jana mapeni hajaingilia. Nikifika hapa unakutana na mapepo. Nitakemea saa ngapi? Niwe niko na nguvu nimekula. Ona kuja hapa na mapepo. Oh. Saa ngapi? Kisa na maana ni wewe hutaki kubadilika. Tubadilike. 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 Kwa kujirembesha ni kujirembesha bure tu. Kama upendwi upendwi. Kaa hivyo ulivyo. Hivyo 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 ndivyo Mungu alikuumba. Yaani kwa kubadilisha uasilia wako ni kama kumwambia Mungu, hungeniumba hivi bali ilikuwa ni uniumbe hivi. Wapendwa, wakati mwingine tunaongea na Mungu kwa matendo ya kina ya uzito sana kwa kumkana Mungu jinsi alivyotuumba. Ni kweli si kweli? Kujipamba. Hapa ndo kuna kazi. Hapa. Cha kushangaza, unaweza pea mchungaji, unaweza pea pesa mwanamke akajipambe kabisa, amalize angare kabisa, kijiangalia kioo niko sawa, na hiyo kioo haitaishia hapo, anaweka kwa bagi, anaenda akijiangalia. Mnacheka lakini mimi nalia. Nahuzunika sana moyo, nahuzunika sana. Na haya mambo mimi nahuzunika sana. Nahuzunika sana. Pata kabisa kioo, yani umejiangalia toka nyumbani, hujamaliza, ukaona heri ni kibebe, sasa ni yeye. Jamani. Ha? Unaenda ipe kisha. Inongera uze guraisha nonya bamba je. Uze gurangira hiyo. Nyonya lamwe. Haya uya fika. Kala una malonya baba. Uya, na ukisoki uya. Bekala ni mizigo mingi na uiriche kama. Maana yongira beni nyembamba sana. Kaingiri kana mizigo mingi. Unazihika masuti, ono muzigo wanyera matatizo ni kusmart. Ameenda kujisuka nywele tena sasa baadaye mimi nimetoka nimeenda kazini. Nikirudi ni saa 1. Nikirudi hapo nywele zimefungwa na mchana zinachwa wazi. Huu mchana zionyeshwe nani? Na huu usiku mbona zimefungwa? Yaani sizione mimi. Kuna wengine wakaone huko. Hapana. Ama ni sawa baikala msingizini. Hapo zisukwe vizuri kabisa. Lakini ikifika wakati wa mumewe sasa ni jioni, maana nimetoka kazini, zinachukuliwa kitambaa zinafungwa vizuri. Lakini mbona tangu mchana ziko wazi? Ha? Ndio nani kwa sauti? Kuna sauti. Kwa hiyo mimi sina maana bali. Jambo za vipi? Zanibadilika toto sana. Nashukuru nao. Zanibadilika toto sana. Okay, ni sawa. Nimezitoa mimi basi. Nimemupa. Lakini nisimupe, ila kuna zake kwanza, kuna vyama visivyojulikana. Kuna vyama visivyojulikana. Kuna vyama visivyojulikana. Hapa tufanyaje? Soma hilo andiko mtumishi, Yeremia 4:30. Namaliza na hapo nikae.
Nawe na wewe utakapotekwa,
Na wewe utakapotekwa
utafanyaje?
Utafanyaje?
Ujapojivika mavazi mekundu,
Ujapojivika mavazi mekundu, mavazi mekundu.
Ujakapojipamba,
Utakapojipamba
mapambo ya dhahabu,
mapambo ya dhahabu,
utapojitia wanja machoni,
We.
unajifanya kuwa mzuri
Unajifanya kuwa mzuri
bure tu.
Unasikia? Yaani bure kabisa. Wanja, wanja.
Wapenzi wako wanakudharau,
Wapenzi wako wanakudharau,
wanakutafuta roho
wanakutafuta roho Ya wanja.
yako.
Jamani, tunaenda wapi? Unaenda safari wapi? Kila mahali ukifika ni wewe. Na mnanicheka kabisa. Yaani ukijipamba unajiona mzuri kabisa. Lakini maandiko yamesemaje? Wewe ni bure. Wewe ni bure. Wewe ni bure. Wewe ni bure. Yaani wanawaambia Mungu hivi ulivyonipamba sivyo. Jamani.
Wanja wasaidia macho.
Ha?
Wanja wasaidia macho kuwasha.
Wasaidia macho. Kwa hiyo ni dawa.
Dawa.
Kipofu alipopatana na Yesu, Yesu alimuulizaje kipofu? Alisema, nisaidie Bwana niyo. Kisa na maana ilikuwa ni nini? Macho. Aliona hakuona? Aliona. Sasa kumetoka sababu tusemeje kwamba ni wanja ndo dawa. Ha? Wanja ndo dawa. Ndo dawa. Amen. Endelea nao.